Tunamfuata mtu yeyote alipo popote atakapokuwepo, as long as atakuwa amesababisha hasara kubwa kwa fedha za umma. Hizi ni fedha za umma, sio fedha za mtu. Kwa tunaomba sana swala la mgogoro liwe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa RAS, liwe eneo la kwanza kabisa kwenda kulifanyia kazi, wananchi walipwe stahili yao. Mkishamalizana na wananchi muweze kupata nyaraka na kuwa na umiliki halali. Yaani tumechelewa, ni jambo ambalo mtakuwa mmelifanya kabla hamjaweka hela, lakini watu wameshafanya maamuzi ya hovyo kabisa ya kuweka hela pale wakati hawana umiliki. Sasa tunasemaga yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, lakini si ndwele wakati tunashughulika nalo lilotupeleka kwenye si ndwele. Kwa wakati tunaganga yajayo, basi vitu lazima vifanyike kwa uharaka. Kwa eneo la fidia ni muhimu sana katika hatua ya sasa. Lakini pili, mradi wa Machinga Complex na wenyewe muukamilishe kwa wakati ili thamani ya fedha iweze kuonekana, sababu haina mantiki unapanga kutekeleza kitu kwa miaka 10 wakati kibajeti unaweza ukatekeleza kwa miaka 3 mpaka 4. Kwa lazima mreview plan yenu ili sasa thamani ya fedha ambayo mlitarajia kuitumia katika mazingira ambayo mnapanga mpango wa mradi iweze kuonekana, sababu kila siku bei za vifaa zinapanda. Sasa inawezekana leo umepanga kutumia bilioni 8, mkajikuta kwa sababu ya kutenga fedha kidogo mnajikuta mnatumia bilioni 24. Thamani ya fedha haipo hapo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni muhimu.
Mapendekezo ya kamati kuhusu mradi wa ujenzi wa jengo la kitega uchumi kituo cha mabasi Kange. A. Mkurugenzi akamilishe taratibu na maandalizi yote ya kuhakikisha wapangaji wanapatikana haraka iwezekanavyo ili mwaka ujao wa fedha utakapoanza jengo la kitega uchumi liwe limeanza kutumika kikamilifu ili manufaa ya mradi yaweze kupatikana. B. Mkurugenzi ahakikishe jengo la kitega uchumi kituo cha mabasi Kange linakatiwa bima kabla ya kuanza kwa matumizi ya jengo hilo. C. Mkurugenzi aandae mpango wa biashara unaotekelezeka na utakaotoa picha halisi ya uendeshaji wa mradi wa jengo la kitega uchumi. Andiko hilo liwasilishwe kwa CAG kabla ya tarehe 30 Mei 2024. D. Mkurugenzi ahakikishe kabla ya kukamilika kwa mwaka wa fedha 2024/2025 wananchi wote ambao maeneo yao yalitwaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wanafidiwa na eneo la mradi liwe na hati ya umiliki. Na E. Ofisi ya RAS pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya zihakikishe maagizo yote yaliyotolewa na kamati katika miradi miwili iliyokaguliwa yanafanyiwa kazi kikamilifu.
Mheshimiwa Mkurugenzi, tuko pamoja na watendaji, tusilaumiane. Usipotenda litakula kwangu, na mimi siko tayari katika hilo, taanza na nyie. Lakini pili, niombe waheshimiwa madiwani tuwape sapoti watendaji wetu. Tukiwa kitu kimoja tutajenga. Hilo niwaombe, lakini wahakikishie kwamba yote mliotuambia na yote mliotueleza mmegusa hapo hapo. Na nimekuja kushukuru kwamba Mheshimiwa Meya amezungumza kwamba kumbe
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.